Rais wa Bunge la Afrika Gertrude Mongella amewashauri wanawake wanaojihusisha na uchimbaji wa madini nchini kutafuta namna ya kujenga hoja kwa ajili ya kulinda rasilimali za madini kisheria. Akizungumza katika tamasha la jinsia la 14 lililoandaliwa na Mtandao wa Jinsia Tanzania, anaeleza.
Mimi ninavyoona wakina mama ni wataalamu sana kwenye madini. Mimi sikujua hilo.
Sana.
Kweli. Ni wataalamu saa nyingine kuliko hata tunavyofikiri.
Sana.
Kwa hiyo nadhani kinachokosekana hapa ni namna, kama tulivyo katika maeneo nyanja nyingine, ya kwamba tumeachwa pembeni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa ni lazima tutafute mbinu ambayo hoja tunazozijua kama wachimbaji zifike mahali panapohusika na ziweze kuingia katika sera na katiba ya nchi ili kulinda madini ya nchi hii, lakini sio kulinda madini tu, kulinda na wanufaikaji wa madini haya wakiwemo na wanawake wachimbaji na hata wanawake wa kawaida ambao wakati mwingine ardhi yao ndio inayochukuliwa, alikuwa analipa mihogo, viazi, inakuja inaambiwa ina madini, yeye hapati chochote.
Wajumbe wa Shirikisho la Wachimbaji Madini Tanzania FEMATA wameitaka serikali kubadili sera ya umiliki wa vitalu vya kuchimba madini ili kuleta ushindani na masoko ya nje. Akizungumza kwa niaba ya wenzake, Sara Rusambagula anayesema.
Tanzania ni nchi tajiri sana, ina madini ya aina zote, lakini ni kwamba tunachokiomba sasa hivi ni kwamba tunashauriana hapa tuweze kuandaa kitu kamili cha maandishi ambacho kitakuwa na maelezo mazuri ili tuweze kukipeleka sehemu husika, maana sisi akina mama wanawake tulioko hapa ni kwamba tunafahamu madini vizuri sana kuanzia jinsi yanavyozalishwa mpaka yanavyouzwa. Ni kitu ambacho tukikifanya hicho tutaweza. Na tukisema kwamba nchi yetu ni tajiri, nchi yetu ni tajiri kweli, tunaweza kufanya, lakini sheria ilivyotungwa iko tofauti. Tukianzia kwenye Tanzanite, tukija kwenye gold, tukija kwenye madini haya mengine, maana tatizo kubwa ni kwamba mgeni huyo huyo tunaenda kumuuzia madini huko nje, maana madini mengi yanatumika Ulaya, lakini huyo huyo mgeni ndio anayemilikishwa ardhi. Kwa hiyo huyo huyo mgeni ndio anayechimba. Sasa sisi tunapochimba, ina maana kinacho ni kwamba sisi tunakuwa tunapambana na wanunuzi wetu katika uchimbaji. Kwa hiyo kwa vyovyote vile ujanja umekuwa mwingi ambavyo kwamba tukichimba wenyewe inawezekana kabisa Tanzania kukua kwa kutokana na madini.